Angalia Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Na wenye nguvu wauteka. Ufalme unapatikana kwa nguvu. Unahitaji nguvu. Haleluya. Mwambie jirani yako unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu za Mungu. Unahitaji nguvu za Mungu. Kwa sababu hata huo ufalme wenyewe unapatikana kwa nguvu. Haleluya. Kwa hiyo ndani yako lazima uwe na tamaa na kiu ya kweli kabisa, tamaa na hamu kubwa ya kuwa na nguvu za Mungu zinazofanya kazi kwenye maisha yako ya kiroho, ambazo zinaleta effect kwenye maisha yako ya kimwili. Nguvu za Mungu zinazofanya kazi kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho, lakini matokeo yake yaonekane kwenye maisha yako ya kimwili, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako. Utendaji wa Mungu uonekane kwenye familia yako, uonekane kwenye nyumba yako, uonekane ofisini kwako, uone, uwe na uwezo wa kusema hapa Mungu amefanya. Watu wawe na uwezo wa kushuhudia Mungu anayefanya kazi kwenye maisha yako, waseme kwa kweli fulani Mungu anafanya kazi kwenye maisha yako, kwa sababu tunaona upekee. Maana nguvu ya Mungu inapofanya kazi, hata kama itafanya jambo lile lile, lakini matokeo siku zote yanakuwa na upekee pale ambapo nguvu za Mungu zimehusika. Matokeo ya jambo lolote lile, wote mnaweza mkawa mko ofisini mnafanya kazi zenu zile zile, mnaingia muda ule ule mnatoka, lakini matokeo ya kazi ambayo imetendeka kwa nguvu za Mungu, kwa uwezesho wa Mungu, yanakuwa ni tofauti. Ladha yake ni tofauti, harufu yake ni tofauti. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za Mungu. Huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu kama huna nguvu. Unahitaji nguvu. Kwa hiyo unamhitaji Mungu na unahitaji nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Makofi mengi na vigeregere kwa Bwana.